Waambie waliwale waje wale waliwao. Mtazamaji wa Sayari ya Habari Tanzania, pengine utakuwa umesikia mara kadhaa neno CHAN, lakini usijue kwa kina, usijue kwa undani CHAN maana yake nini. Kuna baadhi ya watu wakijiuliza, pengine hukupata nafasi ya kusikia hapo awali, pengine hukupata nafasi ya kuwahi kushuhudia hapo awali mashindano ya CHAN. CHAN ni mashindano ya timu za taifa za Afrika. Mashindano haya ya soka yaliyopangwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF tangu mnamo mwaka 2009, yakiwa na lengo ya kuwapa nafasi wachezaji wanaocheza katika ligi za ndani tu. Karibu ni kujuze orodha ya mashindano ya CHAN tangu kuanzisha kwake na washindi mbalimbali walioshinda taji la CHAN. Jina langu ni Haji Hassani. Mnamo mwaka 2009 huko nchini Ivory Coast, timu ya taifa ya DRC Congo waliibuka mabingwa kwa kuifunga timu ya taifa ya Ghana mabao 2-0. Lakini lile la mwaka 2011 lililofanyika huko nchini Sudan, Tunisia waliibuka washindi kwa mashindano hayo kwa kuifunga timu ya taifa ya Angola jumla ya mabao 3-0 katika fainali ya kombe hilo. Lakini mnamo mwaka 2014 lililofanyika huko nchini Afrika Kusini, Libya ilishinda taji hilo kwa mikwaju ya penalti dhidi ya timu ya taifa ya Ghana baada ya sare ya 0-0 katika dakika 90. Mashindano ya nne ni yale ya mwaka 2016 yaliyofanyika huko nchini Rwanda. DRC ya Congo kwa mara nyingine tena walishinda mabao 3-0 dhidi ya timu ya taifa ya Mali, wakifanya hivyo kama walivyofanya mwaka 2009. CHAN ya mwaka 2018 iliyofanyika kule nchini Morocco, Morocco hao hao walibuka washindi kwa mabao 4-0 dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria na kuwa timu wenyeji wa kwanza kushinda mashindano hayo. CHAN ya mwaka 2020 ilifanyika nchini Kameruni. Pia Morocco walifunga mabao 2-0 timu ya taifa ya Mali na kuwa nchi ya kwanza kushinda mara mbili mfululizo. CHAN ya mwaka 2002 iliyofanyika nchini Algeria. CHAN hii ilifanyika mwezi Januari hadi mwezi Februari ya mwaka 2023. Senegal walishinda kwa penalti 5-4 dhidi ya timu ya taifa ya Algeria wenyeji baada ya sare ya 0-0 katika dakika 90. Baada ya mashindano hayo ya CHAN, na sasa ni CHAN 2024 inayofanyika mwaka 2025, yani mwaka huu, katika nchi takriban ni tatu, na hapa naizungumzia Tanzania, Kenya na Uganda. Vile vile Tanzania inakwenda kucheza mchezo wa ufunguzi katika CHAN hii ambapo inawakaribisha Burkina Faso ambao kwa pamoja ni katika kundi B. Hii ndiyo CHAN. Na mtazamaji wa Sayari ya Habari, kunako CHAN 2024 inayofanyika mwaka huu 2025 kuanzia leo Agasti 2 hadi Agasti 30. Miongoni mwa timu zinazoshiriki michuano hii, kwa kwanza katika kundi A ambapo kuna timu ya taifa ya Kenya kwa mara ya kwanza inakwenda kushiriki mashindano haya, hivyo kufanya kutokuwa na mafanikio yoyote katika mashindano ya CHAN. Timu ya pili ni DRC ya Congo ambayo mpaka sasa inashiriki mara 7 mwaka 2009, 2011, 2014, 2016, 2020, 2022 na 2024 hili la sasa, na kufanikiwa kutoa ubingwa mara mbili. Tukisalia hapo hapo kunako kundi A, timu nyingine ni taifa la Angola ambao wao wameshiriki mara 5 mwaka 2011, 2016, 2018, 2022 na 2024, huku wakiwa wanayoishia kunako nafasi ya 4 mara moja pekee. Pia timu ya taifa ya Zambia iliyoshiriki mara 5 mwaka 2009, 2016, 2018, 2020 na 2024, huku ikiwa imefanikiwa kushika nafasi ya tatu mara moja pekee. Timu ya taifa ya Morocco ambayo imeshiriki mara 5 mwaka 2014, 2016, 2018, 2020 na 2024 ya sasa, huku wakiwa wamefanikiwa kutoa ubingwa huo mara mbili tena mfululizo.
Na sasa ni kunako kundi B ambapo timu ya taifa ya Tanzania miongoni mwa mataifa wenyeji kunako CHAN 2024 wao wameshiriki mara tatu, mwaka 2009 kwa mara ya kwanza, mwaka 2020 na mwaka 2024, na mafanikio pekee ambayo wamepata ni kufika hatua ya makundi mara mbili tu. Timu ya taifa ya Madagascar ambayo imeshiriki mashindano haya mara mbili, mwaka 2022 na mwaka 2024 hili la sasa, na mafanikio ni kufika nafasi ya tatu kwa mara moja tu. Timu ya taifa ya Mauritania ambayo imeshiriki mashindano haya mara nne, mwaka 2014, 2018, 2022 na mwaka 2024, na mafanikio ni kufika hatua ya robo fainali kwa mara moja tu. Timu ya taifa ya Burkina Faso, Burkinabe, kule kwa Ibrahim Traore, ambao wanakwenda kucheza na timu ya taifa ya Tanzania leo kwenye mechi ya ufunguzi. Taifa hili limeshiriki mashindano haya mara nne, mwaka 2014, mwaka 2018, mwaka 2020 na mwaka 2024 hili la sasa, ikiwa imepata mafanikio ya kufika hatua ya makundi kwa mara tatu tu. Na sasa twende tuangazie kunako kundi C ambapo kuna timu ya taifa ya Uganda. Uganda wao wameshiriki mashindano haya mara saba, mwaka 2011, mwaka 2014, mwaka 2016, mwaka 2018, mwaka 2020, mwaka 2022 na mwaka 2024 hili la sasa, huku wakiwa na mafanikio ya kufika katika hatua ya makundi mara sita katika saba walizoshiriki. Na timu ya taifa ya Niger ikiwa imeshiriki mashindano haya mara tano, mwaka 2011, mwaka 2016, mwaka 2020, mwaka 2022 na mwaka 2024 hili la sasa, ikiwa na mafanikio ya kufika katika nafasi ya nne kwa mara moja pekee. Pia timu ya taifa ya Guinea imeshiriki mara nne mashindano haya, mwaka 2016, 2018, 2020, 2024 hili la sasa, na kuwa na mafanikio ya kufika katika nafasi ya tatu kwa mara moja pekee. Timu ya taifa ya Algeria yenyewe imeshiriki mashindano haya mara tatu, mwaka 2011, mwaka 2022, mwaka 2024, na mafanikio yake ni kufika katika nafasi ya pili kwa mara moja tu. Afrika ya Kusini ushiriki katika mashindano haya ni mara tatu, mwaka 2011, mwaka 2014 na mwaka 2024, na mafanikio yake ni kufika kunako hatua ya robo fainali kwa mara moja tu. Na tumalizie katika kundi D ambapo kuna timu ya taifa ya Senegal. Wao wameshiriki mashindano haya mara tatu, mwaka 2011, mwaka 2022, mwaka 2024, na kufanikiwa kutoa ubingwa wa mashindano haya mara moja. Timu nyingine kunako kundi D ni Nigeria. Nigeria wao wameshiriki mashindano haya mara nne, mwaka 2014, mwaka 2016, mwaka 2018 na mwaka 2024, huku wakiwa na mafanikio ya kufika kunako nafasi ya pili mara moja. Timu ya taifa ya Sudani yenyewe imeshiriki mara tatu, mwaka 2011, mwaka 2022 na mwaka 2024, na mafanikio yake ni nafasi ya tatu mara moja pekee. Timu ya taifa ya Kongo ushiriki ni mara tano kunako mashindano haya, mwaka 2014, mwaka 2018, mwaka 2020, mwaka 2022 na mwaka 2024 hili la sasa, na mafanikio ni kutinga katika hatua ya robo fainali kwa mara mbili. Mtazamaji wa Sayari ya Habari, na hizi ni jumla ya timu za taifa ambazo zinashiriki mashindano ya CHAN mwaka 2024 ambayo yanafanyika mwaka huu 2025. Ikumbukwe timu ya taifa ya Tanzania, timu ya taifa ya Uganda pamoja na Kenya ndio mataifa wenyeji kunako mashindano haya. Mechi ya ufunguzi Tanzania dhidi ya Burkina Faso leo tarehe 2 majira ya saa 2 za usiku, lakini mechi ya fainali itachezwa mwezi wa 8 tarehe 30 kule nchini Kenya. Je, ni nani kucheza fainali ya mashindano haya? Hamasa zikiwa ni nyingi kwa kila taifa, lakini hapa Tanzania wao wanasema hili linabaki. Je, litabaki kweli? Basi endelea kusalia nasi, tutazidi kukujuza kila ambacho kinajiri kwa kila mchezo unavyoendelea. Waambie waliwale waje wale waliwao. Jina langu ni Haji Hassan, sauti yenye mirindimo.